Niko na mmoja kati ya mashabiki ambao wanashabikia timu ya Yanga kindakindaki, namzungumzia Akili Mali. Inakuwaje mzee?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Sana.
Mbona kama mzuka umeondoka hivi?
Amna, niko sawa sawa, niko sawa sawa.
Au umepanda ndege?
Niko sawa sawa.
Taifa sasa hivi lina msongo mkubwa wa mawazo kutokana na hii ajali ambayo imetokea. Labda una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii ajali ya ndege?
Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kutoa pole kwa wafiwa na wale wote waliopatwa na msiba huu mzito na taifa kiujumla. Mungu awapunguzie adhabu ya kaburi waliotangulia mbele za haki. Sote ndo njia yetu hiyo, wao wametangulia na sisi tutafuata. Yes.
Na kuna kijana ambaye amefanikiwa kutoa msaada zaidi ya watu kama 23 hivi katika msaada ambao alienda kutoa katika maji. Nazungumza yule kijana ambaye alienda kuwasaidia watu ambao walipata maafa ya ndege. Huyu kijana kama Mtanzania unamwambia nini kwa hichi ambacho yeye amekifanya?
Mimi nampongeza. Unajua, kwanza namuita jina la shujaa. Shujaa ni yule mtu ambaye anapambania matatizo ya wenzie, yani yuko tayari kufa kwa ajili ya kuwasaidia watu walio wengi, yani amejitoa muhanga kwa ajili ya kusaidia uhai wa watu wengine. Kwa hiyo ni shujaa, nampongeza, ni jambo la ujasiri. Mungu ambariki sana kwa sababu ameweza kuokoa watu wengi. Yes, kwa mimi nampongeza, ni shujaa. Vijana wengi natakiwa tuwe na tuwe mfano wa kuiga kwake, yani natakiwa waige wawe vile. Sio tukio unatokea unachukua simu na rekodi umeacha kwenda kutoa msaada. Wengi sasa hivi tukio unatokea pale mtu anachukua simu yake anarekodi, anaposti kwanza ndo anaenda kusaidia pale. Sasa huyu alifanya kwa haraka zaidi. Yes. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa kitendo alichokifanya. Ni mfano mzuri kwa kijana mdogo kama yule wa umri ule pale.
Hivi mshawahi kukaa kwa ajali imetokea jana nadhani mshawahi kukaa, mshakaa nyewe kama wadau wa Yanga na labda mkaplani kitu chochote labda kuwapa pole wale wote ambao wamepata maafa haya?
Kila mtu anafanya tu kwenye mtandao wake, mtandao wake wa kijamii kama Instagram, ukipitia baadhi ya mashabiki unakuta wameguswa na huo msiba, lakini kukutana hatujakutana kwa sababu sio rahisi kwa hapa mjini kukutana kirahisi sana. Mara nyingi mechi ndo zinatukutanisha, lakini baada ya mechi kila mtu anakuwa na harakati zake, kila mtu anakuwa kwenye mihangaiko yake, kwenye vitu vinavyofanya apate pesa. Kwa hiyo sio rahisi sana kukutana.
Timu yako ya Yanga imesafiri juzi kuelekea Tunisia na tumeona wameanza mazoezi vizuri. Labda una kipi cha kuzungumza, labda kama ushatazama ya mazoezi ambayo wameanza toka juzi Tunisia, una kipi cha kuzungumza kuanzia haya mazoezi ambayo wanafanya sasa hivi Yanga Tunisia?
Mazoezi ni mazuri. Nafikiri waliwahi kwa sababu ya kukopi hali ya hewa ya kule. Ndo kitu kikubwa ambacho kiliwawaisha na wamefanikiwa. Timu ina furaha, wachezaji wametengenezwa vizuri kisaikolojia, wameandaliwa. Kila mchezaji unamuona kabisa ana moyo wa kupambana, ana furaha, hakuna mchezaji mwenye kinyongo. Wachezaji wanafurahi, benchi la ufundi, wote viongozi wako sawasawa kabisa kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo tafsiri ya hili ni kwamba tunahitaji sana matokeo kwenye huu mchezo. Tunahitaji kusonga mbele kwa sababu tuna kila sababu. Club Africain ni timu ambayo ni kubwa lakini kihistoria, lakini kiuwezo ni timu ambayo inaendana kabisa na sisi. Hawajatuacha mbali sana. Yes, labda kiuchumi pia ndio tutakuwa wametuzidi zidi kidogo kwa sababu Yanga sasa hivi ndio imechipukia kwenye uchumi wa juu. Tuko vizuri katika hilo na tuna wachezaji wa kupambana. Ukiangalia quality ya wachezaji wao, ukiangalia quality ya wachezaji wetu, utagundua kama hizi timu hazijapishana sana. Ila sisi tumewazidi tu kwa sababu sisi tunaamini tuna mataifa mengi Africa, wachezaji wa mataifa mengi kuliko wao kikosi chao walivyokitengeneza. Lote linaweza likatokea kwenye mchezo wa Jumatano. Tuko tayari kwa ajili ya mapambano, lakini pia tunauhitaji mchezo ili tuweze kushinda, tuweze kusonga mbele kwenye michuano ya kimataifa.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki kama wanamkata moto kiasi fulani, wanamtoa mchezoni kocha Nabi, baada ya kuzungumza baadhi ya mashabiki kwamba hatumtaki kocha kutokana kwamba kwa nini anafanya vizuri kwenye ligi tu ya NBC, lakini ukija masuala ya klabu bingwa hafanyi vizuri vile ambavyo mashabiki wanataka. Kuna baadhi ya mashabiki wanamtoa mchezoni hapa. Vipi hao ambao wanamtoa mchezoni?
Issue ni kwamba Yanga ina mashabiki wengi sana. Yanga ina mashabiki wengi kweli kweli. Sidhani kama nitakuwa nakosea nikisema Yanga ina mashabiki zaidi ya milioni 50 nchini Tanzania. Sidhani kama nitakuwa nakosea.
Sasa unapokuwa na watu milioni 50 ni kwamba kila mtu ana uelewa wake, kila mtu ana hisia zake, kila mtu timu inapofanya vibaya anakuwa na mapokezi yake ya hayo matokeo. Kuna mashabiki hawaamini kufungwa. Na Yanga sisi ndio imetuzoesha hivyo pia. Ni sio timu ya kufungwa fungwa yani. Ni nadra sana, ni mara chache sana kuiona Yanga inafungwa. Kwa hiyo pindi timu inapopata matokeo ambayo hawajategemea, ni kwamba kila mtu anayapokea kwa namna alivyoyapokea. Siwezi kujua mimi nitapokeaje, lakini pia siwezi kujua shabiki fulani anaweza akapokeaje yale matokeo. Hivyo unajikuta kama kuna watu wanaweza wakatukana, yes ni haki yao. Kuna watu wanaweza wakaponda, ni haki yao. Kuna watu wanaweza wakazomea, ni haki yao. Lakini timu kama timu, ndio maana timu inakuwa na misingi, ina management kabisa. Kwa hiyo hauwezi ukafukuza kocha kwa miemko ya mashabiki ambao ni wachache. Nashukuru Mungu ni wachache. Kwa hiyo na hauwezi kuwazuia mashabiki, hauwezi kuwa control mashabiki. Lazima wataongea tu. Hata ukishinda bado tu kuna watu wangeongea, kwa nini tumeshinda goli moja? Kwa nini tumeshinda goli mbili? Hiyo ndo itikadi ya mashabiki dunia nzima, sio Tanzania tu. Kwa hiyo hilo sio la kushangaza, ni maoni ya mashabiki ambao pia inatakiwa yaheshimiwe, lakini pia haitakiwi yazuiwe. Ndo maana halisi ya timu. Timu inakutana na changamoto nyingi sana, na hususan hawa makocha. Hakuna kazi ngumu duniani kama kazi ya ukocha. Ukocha ni kazi ngumu, moja kati ya kazi ngumu sana, kwa sababu wewe hauangalii tu upande mmoja, unakuwa unaangalia kote kote. Unamwangalia mpinzani, mbinu za mpinzani wako, lakini wakati huo huo inabidi uangalie timu yako inachezaje. Wakati huo huo inabidi upate matokeo. Sasa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo makocha, hata timu isipopata matokeo, wewe ndo wa kwanza. Kwa hiyo hauwezi kukataa. Kwa hiyo inabidi tu upokee hisia za mashabiki. Kwa kuwa ameongea, sidhani kama kocha mashabiki wanaweza kumfukuza kocha. Yule yule kocha aliambiwa afai, akishinda mashabiki wale wale waliotukana watamshangilia.
Huoni kwa namna moja ama nyingine kwamba inamkata Nabi, nikizungumza kwamba huenda akawa na labda anafikiria mbinu mpya, lakini kwa haya mazungumzo ya mashabiki kadri wanavyoongea akiyasikiliza yanamkata ile hali ya kufanya labda kuifanya timu ikawa na mbinu nyingine. Yanamaanisha kwamba timu kuipa mbinu mpya ikawa inashindikana kutokana na haya maneno ambayo mashabiki wanayazungumza yakawa kama yanamkata kwa kiasi fulani.
Sasa ukifanya hivyo unakuwa unapotea. Mimi siamini kama Nabi anaweza akachanganyikiwa kwa maneno ya mashabiki, kwa sababu Nabi ni kocha mkubwa, ana experience, amepita timu nyingi, amefundisha, hakuanzia Yanga. Kwa hiyo anajua mashabiki wanataka nini, anajua afanye nini ili afurahishe mashabiki. Lakini hata ukifurahisha hao mashabiki hautafurahisha wote. Nabi anajua. Sio kama wewe ukishinda tu. Mbona Nabi amekuja Tanzania, ameikuta Yanga haina hata ubingwa, imekosa ubingwa miaka 4 mfululizo. Lakini yeye kaingia, si ametupa ubingwa wa ligi, katupa FA, katupa ngao ya jamii mara mbili. Timu sasa hivi inaongoza ligi. Ushaona? Mashabiki hawariziki. Hata ushinde kila siku, kuna siku utaambiwa tu kwa nini unashinda goli chache. Bahati nzuri sio Tanzania tu, kuna kocha huyu Pitso Mosimane alikuwa kule Al Ahly. Kuna kipindi kimoja alikuwa anapenda kumwanzisha Luis Miquissone. Katika kumwanzisha Luis Miquissone kuna mashabiki wakatia shinikizo kwenye ile timu. Timu ilikuwa inashinda. Luis Miquissone bahati nzuri anatoa assist na anafunga wakati mwingine. Lakini kuna mashabiki wakaja kumuuliza na waandishi wakamuuliza Pitso Mosimane kwamba kwa nini anapenda kumpanga Miquissone na wakati Egypt kuna wachezaji vijana wenye vipaji kuliko Luis Miquissone. Kwa hiyo haya mambo sio Tanzania tu, dunia nzima yapo. Kwa hiyo mimi sidhani kama Nabi anaweza akatolewa mchezo kwa ajili ya mashabiki. Mashabiki wengi sana tunampenda Nabi, lakini pia hawawezi kumpenda wote. Hata rais wa nchi, watu wengi sana wanampenda rais wa nchi, lakini pia kuna watu hawampendi. Hauwezi ukapendwa na watu wote, binadamu, haiwezekani.
Timu yako ya Yanga inaenda kukamilisha mchezo wake wa pili Tunisia baada ya kwenda kukipiga na Club Africans. Mchezo wa kwanza nadhani umeutazama vizuri. Labda nadhani Yanga katika mchezo huu wa pili ambao unakuja wanatakiwa wabadilike wapi?
Yanga, unajua sijajua sura ya pili ya Club Africain.
Lakini sura ya kwanza nimeiona, nafikiri wengi tumeiona sura ya kwanza ya upande wa kwanza wa Club Africain tumeuona, lakini upande wao wa pili hatujauona. Itakuwa mechi ngumu. Cha msingi ambacho kinatakiwa, Yanga tusiende na mfumo wa kudefense. Yanga inabidi tukatafute goli. Unajua sisi na Club Africain, Yanga ina advantage kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu Club Africain hawatonufaika na goli la ugenini kwa sababu hawakupata goli, lakini Yanga watafaidika na goli la ugenini endapo watapata goli wakiwa wanacheza na Club Africain. Kwa maana hiyo Yanga akipata bao moja, ina maana Club Africain atalazimika afunge magoli mawili ili amtoe Yanga, kitu ambacho kwa Afrika hii kuifunga Yanga goli mbili sio kitu kidogo, wala sio rahisi kuifunga Yanga magoli mawili. Lakini sare yoyote au suluhu yoyote Yanga inatunufaisha. Ushanielewa? Kwa maana hiyo inamaanisha tukitoka 0-0 tutapata advantage ya kwenda kupiga matuta. Katika nafasi hiyo ya kupiga penati, mwenye pressure atakuwa ni Club Africain, kwa sababu amecheza nyumbani ambapo aliamini atashinda, afu hajashinda. Tunakwenda kwenye matuta, atakuwa naamini lolote linaweza likatokea. Yanga tunapata faida ya kwanza, tuna wachezaji wenye uzoefu mkubwa wa haya mashindano. Nafikiri tuna wachezaji zaidi ya wanne ambao wamewahi kufika fainali ya kombe la shirikisho. Tunaye Tuisila Kisinda ambaye alichukua kombe kabisa. Tunaye Juma Shabani ambaye alikwenda kule, alifika fainali akiwa na AS Vita. Tunaye Jizidu Kapele aliingia fainali. Tunaye Yannick Bangala Litombo aliingia fainali akiwa na AS Vita. Hii ni faida ambayo Yanga tunayo. Ushanielewa?
Lakini faida hii ambayo unaizungumza, mbona kwa Tanzania hapa kwa Dar es Salaam haikuleta faida yoyote kwenye timu ya Yanga?
Kwa Dar es Salaam kwenye mchezo upi?
Ule mchezo wa kwanza dhidi ya Africans.
Sisi tuna faida, alopata matokeo mazuri kwenye ule mchezo ni Yanga. Yanga ndo ana matokeo mazuri kwenye ile mechi. Amini ninachokwambia. Kwa sababu unapocheza nyumbani ukiruhusu bao tayari umepata matokeo mabaya. Hata ikiwa 1-1, hata ikiwa umeshinda 2-1, wewe utakuwa na matokeo mabaya. Kinachotokea ni nini pale? Kwa mfano Yanga angeshinda mabao 2-1, ni kwamba tungeondoka tuna faida ya matokeo, sawa? Tumeshinda 2-1, lakini katika yale matokeo 2-1 tukienda kucheza na Club Africain akipata goli moja tu, 1-0, magoli yanakuwa 2-2, si ndio? Pale ambapo tunataka tuondoke ni sisi, kwa sababu yeye Club Africain atakuwa ananufaika na goli la ugenini. Lakini sare yoyote sasa hivi ikitokea 1-1, 2-2, anayeondoka ni Club Africain, kwa sababu mimi nakuwa nanufaika na goli la ugenini. Kwa hiyo kanuni namba 1 michuano ya kimataifa, usiruhusu bao ukiwa nyumbani. Usiporuhusu bao nyumbani kwako, ina maana wewe unakuwa kwenye nafasi nzuri kuliko mpinzani wako ambaye hajui kama ataruhusu au haruhusu. Sisi tutakwenda kucheza kwa kushambulia, tutafute goli ambalo goli hili moja yatakuwa ni magoli mawili kwetu. Kwa hiyo yeye Club Africain atakosa advantage ya goli la ugenini.
Kwa maneno haya ambayo umeyazungumza, unataka kuniambia unamaanisha ile kauli ambayo watu wengi wanaizungumza kuhusiana na timu ya Yanga kwamba Yanga akiwa ugenini anacheza mpira mzuri sana, lakini akiwa nyumbani anacheza mpira tofauti. Hii kauli ya kusema kwamba Yanga akiwa ugenini anacheza mpira mzuri, huenda labda mashabiki kwa kiasi fulani na hatia moyo.
Sio kutia moyo, na ndio ilivyo. Yanga ndio timu pekee ambayo inaweza ikacheza ugenini hata na timu ngumu ikafanya vizuri na ikacheza vizuri kuliko inapocheza nyumbani. Kwa sababu moja, sisi tulikutana na misukosuko kipindi cha nyuma sana huko. Miaka hiyo tulikuwa kila tukicheza tumekutana na Ahly. Ahly tumekutana naye mara nyingi, Zamalek tumekutana naye mara nyingi, timu kubwa kubwa kina USM Alger tumekutana nao mara nyingi. Kwa hiyo tuna ule uzoefu wa kuamini kama sisi tunaweza tukacheza nje na tusipigwe magoli mengi. Nafikiri tushawahi kufanya hivyo kwa Ahly, tushawahi hivyo kwa Zamalek, tushawahi hivyo kwa timu zingine ambazo tumekutana nazo kubwa kubwa barani Afrika. Kwa hiyo na sisi tuna bahati ya kucheza na mabingwa wa Afrika kuliko timu yoyote kutoka Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndo bahati yetu na ndo maana mpaka leo imetujenga. Na naamini kama uwanja wa Club Africain utakuwa mzuri kama tunavyotarajia, kwa maana hiyo sisi tunakwenda kuwatoa bila wasiwasi. Nadhani hata Al Hilal aliliona hilo swala kwamba Yanga tukichezesha kwenye uwanja ambao utakuwa quality watatufunga. Wote mliona mpira tuliocheza kule. Tulicheza mpira mkubwa, tulikosa tu ile tulikosa njia za kupata bao basi, kwa sababu ya uwanja ulikuwa mpira utembei.
Ule uwanja ulikwanza ulichimbwa mashimo, lakini kitu kingine uwanja haukukatwa nyasi. Nadhani kusudio lao walifanikiwa kwa sababu sisi hatuwezi kucheza mipira ya juu ya kubutua. Yanga ni waumini wa soka la chini. Kwa hiyo kama ukitutesa kwenye pitch utakuwa umetuweza, lakini kama tukiingia kwenye pitch imenyooka, Yanga itakwenda kupita kule Tunisia.
Mbinu za Nabi labda unaziona wapi katika hii klabu ya Africa?
Mbinu za Nabi naamini ni bora sana kuliko mawazo ya wadau. Naamini wadau ukishinda, wadau waga wanapotea. Lakini ukifanya vibaya wadau ndo wanajitokeza. Sasa hauwezi ukafanya mambo kwa kupitia wadau. Mwisho wa siku hata ukipanga wanavyotaka, ukifeli wale wadau wataibuka. Lakini ukipanga unavyotaka ukapata matokeo, wadau wanajificha. Kwa mimi naamini Nabi asimame kwenye mbinu zake. Nabi ajue kabisa kama mashabiki wa Yanga tuko tunamsapoti na tuko tayari kwa matokeo aina yoyote. Tukifungwa sawa, tukishinda sawa, tukitolewa sawa, tukiwatoa sawa. Sisi tupo tayari kwa tumejipanga kisaikolojia, tumejiandaa kwa sababu tuna vitu vingi vya kufanya msimu huu. Kama tutakuwa tumeshindwa kimataifa kufanya vizuri, tutarudi nyumbani tufanye vizuri, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima timu iwe na vikombe. Wewe ukifika fainali klabu bingwa, ukikosa ubingwa na nyumbani ukakosa ubingwa, utaonekana ni timu ya ovyo, sifa zako zitapotea. Kwa hiyo tukikosa kule, ukikosa kikubwa chukua hata kidogo, ukikosa kidogo chukua hata kidogo zaidi. Kwa tupo tayari kwa ajili ya kuisa.
Kwa hiyo unamaanisha nini hapa kwa mashabiki juu ya dhamana ya hili kombe la shirikisho? Unaambia kwamba kimfano kama kocha akakosa kikubwa aje kuchukua kidogo. Kuna mashabiki wengine hawaelewi hii kauli yako ambayo umeizungumza. Wanasema wanaweza kusema kwamba kama unamtetea kwa kiasi fulani Nabi. Kwa nini umeamua kuzungumza hivi kwamba Nabi huenda akikosa shirikisho basi arudi hapa, kuna ligi ya NBC inaendelea?
Mimi najua mpira, alafu napenda mpira, lakini bahati mbaya Tanzania mashabiki wengi hatujui, hatupendi mpira, hawajui, hatujui mpira, wanapenda sana timu watu wengi kuliko mpira wenyewe. Mimi naupenda kwanza mpira. Aya, Nasreddine Nabi ni kocha ambaye ana rekodi za kutisha. Inawezekana kuanzia Tanzania imeanzishwa mpaka leo ninavyozungumza ni kwamba pengine hakuna kocha mwenye rekodi kama ya Nabi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu amecheza michezo 45 pasipo kupoteza mchezo hata mmoja. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba hakuna kocha amewahi kufanya hivyo tokea mpira wa Tanzania umeanzishwa. Lakini huyu Nabi ana rekodi ya mechi 7 mfululizo amecheza na mpinzani wake ambaye ni Simba bila kupoteza mchezo hata mmoja.